Mtazamaji wa Wisport, mambo vipi? Matumaini yetu umeamka shwari kabisa. Kama utakuwa jiji la Dar es Salaam, basi utakuwa unapokea zile baraka za Mwenyezi Mungu. Vijimvua vya hapa na pale bado vinaendelea kupiga katika jiji hili la Dar es Salaam. Sijajua kwa ukanda wengine, kwa maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nipo na pasi mingi mingi, pasi milioni, wenyewe wanapenda kumuita Simba Ulaya. Huwa anapenda kuzungumzia Zuku Muserebende, Pila Sapeda, lakini tupo naye hapa kuzungumza mara baada ya dabi ya Kariakoo kumalizika katika dimba la Benjamin Mkapa, jiji hili la Dar es Salaam. Hatukumuona Simba Ulaya, pasi mingi mingi. Alishindwa kutueleza Simba wamepiga pasi milioni ngapi. Tupo naye hapa na tupo kuzungumza yale yanayohusiana na Simba Sports. Mambo ni mengi, mambo ni kadha wa kadha, mambo ni lukuki. Nipo naye hapa. Brother, habari ya uzima?
E bana, fresh fire moto mukide danga che shega. Awali yote namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu mabengo na nchi. Namshukuru sana sana Mungu wangu. Nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited, niko fire, niko moto. Na Jumapili tulicheza mechi na watani Jumamosi. Kwa hiyo Jumapili nikatimiza miaka 11 na miezi 11 kamili ya kuingia kanisani pasi na kukosa hata Jumapili moja. Kwa kweli namshukuru sana sana Mungu wangu nikiwa na afya njema tere. Na kama kawaida yetu kumbukumbu zangu bado zipo
Za yale masomo sasa.
za masomo. Somo la kwanza lilikuwa Matendo ya Mitume, sura ya 4 aya ya 8 mpaka 12.
Mitume.
Alafu tukapiga waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya pili. Alafu tukamalizia Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ya 10 aya ya 10 mstari wa 11 mpaka 18. Kwa kweli namshukuru sana Mungu wangu nikiwa na afya njema kutimiza miaka 11 na miezi 11 bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana chini ya utawala wa mama yetu kipenzi Samia Hassan Suluhu, Dr. Profesa, mama wa mama. Kwa kweli nimefarijika sana sana sana. Naingia kwenye rekodi. Mungu akijalia mwezi ujao natimiza miaka 12 kamili kama nitakuwa hai ya kuingia chachi bila kukosa hata Jumapili moja, na kuna kitu nitakionyesha kwa Watanzania wenzangu, kwa sababu sisi wote ni ndugu wa taifa moja. Kwa hiyo kuna kitu
Umeingia kanisani Jumapili 11, si ndio?
miaka 11 na miezi 11 bila kukosa hata Jumapili.
Miaka 11 kumradhi, na miezi 11, okay, bila kukosa misa hata moja.
Na makanisa nilotembelea mbali tofauti tofauti, yani nikiwa mikoani.
Lakini tofauti tofauti. Sasa swali langu ni kwamba ulikwenda kufanya ibada na ibada yako ilikuwa tayari Jumamosi yake imeachwa na maumivu makali ya kufungwa na mtani. Dua zako zilikuwa vipi na ulizielekeza wapi kuiombea timu, benchi la ufundi ama uongozi?
Ndio kuwaombea kwa jumla Watanzania wote kwa jumla. Unajua Mungu jinsi tunavyompenda kama vile yeye anavyotupenda. Kwa hiyo Mungu anaweza akakupa leo tamu, kesho chungu. Yaani anataka kukuangalia wewe uvumilivu wako uko wapi. Japo wakina Ayubu walipata machungu kweli, hadi Ayubu alipata machungu. Huyo Ayubu unamsikia ambaye alikuwa anaishi nchi Kushi. Kushi ndo Ethiopia, ujue nchi ya Kushi ndo Ethiopia.
Ethiopia.
Ayubu mtu wa Mungu alikuwa anaishi mpaka
Pale ndo alipokea majaribu.
yani Ayubu kule alikuwa anaishi, yani mateso aliyopata Ayubu binadamu wa kawaida kawaida sasa hivi sidhani kama wengi wangeweza, hasa kizazi hichi. Lakini Ayubu kwa nguvu zake Mungu alivyomjalia alivumilia. Hadi mkewe Ayubu unajua alifikia hatua anamwambia Ayubu, wewe Mungu unamng'ang'ania Mungu gani? Angalia mbona anakupa mateso hivi na hivi, mara hivi, mara magonjwa ajabu ajabu, mara mifugo yake, mara hajatulia, watoto walikuwa wanafanya birthday, mara hii watoto wote wameondoka, mimi tu bwana nimekuja kukuletea taarifa.
Kuna mtu huko anaweza kusaidia.
Yani ndivyo ilivyo. Kwa hiyo niliyapokea matokeo kwa uchungu Jumamosi, lakini sikuacha kwenda kwenye ibada. Nimemwomba Mungu, ni tuko kwenye majaribu. Tuko kwenye majaribu na kwa nguvu zake Mungu najua sisi Simba Sports hasa tunamtangulizaga sana Mungu. Ukishamtanguliza Mungu basi hayo yote yanapotea yani.
Jisaidieni nami nitawasaidia.
Wapi Simba ambapo inakwama? Ni mwendelezo sasa wa mechi kadhaa na haipati yale matokeo ambayo wana Simba wanarudisha matumaini ya kuamini hapa litawezekana, lakini bado yanashindikana. Wapi ambapo wanashindwa kujisaidia ili zile dua zisikike kwa Mwenyezi Mungu naye aweze kuwasaidia?
Target ya football kila mtu anaelewa, ndio maana mimi wengi slogan yangu naona ile Simba Ulaya. Yaani kopi ya Ulaya naye lazima iwepo Simba Sports. Na mchezo wa mpira una matokeo ya kikatili, kuna kufungua, kuna kusuluhu na kushinda. Unaangalia tunakwama wapi, tunafeli wapi. Na ukija ukiangalia sisi kazi yetu, kwa mfano kama mimi kazi yangu kubwa ni kushabikia timu, yani kuisupport timu na kuwaleta mashabiki wenzangu ndani ya timu yetu, kuipa brand ya timu yangu ya Simba Sports. Hiyo ndo kazi yangu kubwa sana, na ndio maana huwa napenda sana kumtanguliza Mungu wangu. Na hata ukiangalia kwa mfano tangu ujio wa Benchika, Benchika kweli ni kocha mwenye vyeti vya hali ya juu. Ujio wake kwangu mimi nitajia lazima tutakuwa tuna mafanikio kutokana na vyeti yake. Mechi ya kwanza, hizi mechi alizocheza cheza Benchika, kuna mechi na kumbukumbu tulicheza na Eliali Lupaso. Tumecheza mechi na Eliali, kikosi alichokipanga ndo kama kile tulichokiona. Baadaye sabu akaja kuingiza kina Freddy, kina Job, kina nani, Kamaladi Luis Menino, timu ikaonekana ina uhai.
Menino.
Timu ikaonekana ina uhai. Hapa tulikuwa tushapigwa goli 1-0. Nikajua kabisa tukienda Misri kama Misri, wale waliokuja kumpa uhai ataanza nao. Lakini hakufanya hivyo. Matokeo yake akaanza na wale wale. Baadaye kawaleta wale, tayari tushapasuka. Na mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Tulifanya makosa tukaadhibiwa. Ndio football jinsi ilivyo, ina matokeo yanayoumiza kweli kakangu. Tukatoka Misri tukarudi Kigoma na Mashujaa, nikijua wale wachezaji ambao kule wamecheza at least watapumzishwa, atakuja kuanzisha wale madogo. Unajua mpira unachezwa hata na madogo wenye kukimbiza. Ukiangalia kama mechi na Mashujaa, kuna ule tumtoa Prison. Tumtoa Prison yule Edwin Balua. Ukija ukiangalia Kalabaka, Finance Zanzibar, unaona jinsi
Anapokuja
madogo janja wana hamu ya kutaka mafanikio. Nikaja nikamwangalia Kamaladi Luis Menino Mozambikiano ambaye unaona ana ule moto. Ukija ukimwangalia Chesambi ambaye mimi nimempa jina la Propera Machine. Chesambi namwamini, ana kila kitu kama Chesambi, ana ball control, ana ball balance, ana ball speed. Huyo Chesambi yani unaona kabisa, unajua mpira sasa hivi ni wa kukimbiza. Kama ukimbizi hiyo itakuwa shida kwenye timu yenu. Na ukija ukiangalia kuna madogo, kuna yule dimba la kati pale, kuna yule dogo anaitwa Hamisi, Hamisi nani yule? Alafu ukiangalia kuna huyu hata dogo ambaye nimempa jina la OCD. Kaze.
Mkazi
Nimempa jina la OCD. Ni damu changa ambazo zinakuja, na asili ya Simba ni madogo janja ambao wanatoka chini kuwapeleka juu. Hata zamani zamani tulikuwa tuna Simba Kids, tuna Simba B, tuna Simba A. Yaani mchezaji anatoka Simba Kids anakuja B, akitoka B anakuja A. Kwa hiyo wachezaji wenye quality kama ile tunao, lakini kocha wetu Benchika kweli ni kocha mzuri na mwenye quality hali ya juu, lakini yeye mwenyewe ninavyofikiria mimi kama mimi, yani anashindwa wale kuamini. Na ukija ukiangalia ulichonacho lazima ukifanyie kazi. Dirisha dogo tumeleta wale yule Jobe na mwenzake Fredi Kobla, na wale wana target ya kujua ndani ya 18 ufanye nini upate matokeo.
Kobla
Na kama ukiangalia Fredi kama Fredi, kuna kitu ambacho anachomuonyesha mwalimu, japo mimi unianzishi, lakini ukiniweka na kuja kukupa manufaa. Kwa pale mwalimu kama mwalimu hutaki kumeza kichwa. Da, kumbe nikimuingiza sabu anakuja kunipa kitu fulani. Kwa hiyo takiwa pale mwalimu sasa watu kama wale ndio unawaweka. Kachemka mwalimu akafanya anavyojua yeye, lakini kajua mwalimu. Mwalimu mara nyingi kama mwalimu tulompata safari ujue aingiliwi yani upangaji wake wa timu yeye kama yeye. Hiyo
Sawa, pasi milioni, mwalimu haingiliwi na yeye ndo anayehusika kukipanga kikosi kulingana na wachezaji ambavyo wana perform kwenye uwanja wa mazoezi. Anayechoma kibanda ni nani? Tuweke Benchika au ni wachezaji anaoamini kuwapa nafasi na bado hawampi kile wanachokihitaji mpaka pale ambapo wanawatumia wale ambao wanaona hawastahili kuanza na wanaanzia kwenye mbao ndefu, wanapoingia ndo wanaipa timu ahueni ya matokeo?
Hapa shida iko kwa yeye mwenyewe, wale anayewaamini hawampi kile kitu ambacho yeye anachokitarajia. Kwa matokeo yake sasa wale anao baadaye anakuja kwa hivyo. Kwa mfano kama akili haraka haraka, yani hutaki kuumiza kichwa, japo mimi sio kocha. Ni shabiki kama shabiki. Unajua shabiki anataka matokeo, ashinde.
Ndio furaha yake.
Ndo furaha yake. Hakuna shabiki hata mmoja ambaye
Hahitaji sare wala kutu.
yani ndo shabiki jinsi alivyo. Na mchezo wa mpira una matukio ya kikatili, lakini unaangalia ukatili umetokea wapi. Lakini ukiangalia kama mwalimu, mimi mpaka sasa hivi sio muumini ile wa kumpangia timu mwalimu. Lakini kuna kitu kinaniumiza. Kwani Konde Boy kwa mfano kama akisema mwanzishe kwa mfano, kuna shida gani? Hivyo kwa mfano Konde Boy aamue tu mwalimu, winga Konde Boy, winga mjomba Kibu, au sio? Au amwanzishe Konde Boy? Atasema siku Kibu pale akamchezee pale pale akasumbue sumbue watu, ambapo yeye anasema labda Fuadi kama akamweka pale akasumbue sumbue Kibu pale pa, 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 asumbue Kibu, apatie Konde Boy, apatie Chesambi au Karabaka, yani wings wale madogo wawe, yani hata huku nyuma huku beki zitapumua, hakuna timu itakayotaka kuja ikiangalia inaona muda wote watu hawapa, yani mchaka mchaka.
Kinachofikirisha na kuwaumiza wanasimba, ukiwemo wewe mwenyewe kama unavyozungumza kwamba inawaumiza, ni kwamba hawa vijana ambao wameletwa kama maingizo mapya kwenye dirisha dogo la usajili ndo wale ambao walionekana kuisumbua Simba na timu nyingine pindi ambapo wanakutana, wakina Edwin Barua akiwa Prison, wakina Ladack Chasambi wakiwa Mtibwa, Karabaka huko visiwani Zanzibar alikuwa kikiwasha vizuri, lakini ni wachezaji ambao hawaaminiki kupewa nafasi hivyo, hususan kwenye zile mechi ambazo zinakwenda kumtengenezea mchezaji hali ya kujiamini na kuona kuwa ana uwezo wa kukabiliana na pressure ya michezo mikubwa na ana uwezo wa kuipa timu matokeo. Sasa ni kipi ambacho kinatakiwa kifanyike kwenye Simba ambayo sasa hivi matumaini yake ya ubingwa tayari yameshafifia kwenye mechi ambazo zimesalia? Matumaini yanarejeshwa vipi? Furaha ya kuitafuta nafasi ya pili. Wapo wana Simba ambao wanasema kuwa hata nafasi ya pili inaweza ikakosekana vile vile kama wasipokuwa makini na kuchukua tahadhari ambazo tayari zishaonekana. Kwako imekaa vipi pasi mingi mingi?
Mimi shida itakuwa kwake mwenyewe mwalimu tu. Akiwa mjanja awaamini wale madogo, wale wanauchu, wanataka mafanikio. Na mimi na imani kabisa wale madogo wale akiwaamini wale watafanyia kazi kana kwamba yeye mwenyewe atoamini. Kwanza wana spidi, wanajiamini. Unajua mimi nimebahatika kuwaona wale madogo katika timu zao walizotoka. Kwa mfano kama ukimwangalia Chesambi, yule Chesambi unajua alikuwa anaondoka yule, alikuwa hataki kucheza hapa yule. Lakini yeye mwenyewe ana mapenzi yake ya dhati.
Ngoja niende Simba Sports.
Hey, sasa anakaa anachoma mahindi sasa. Hatumtendee akiendo hata mechi Simba labda na Black Warriors tena ndo hata achezi kweli jamani, eh? Kuna mechi mtoto, yani unajua mpira unachezwa na madogo wenye kukimbiza. Mimi nilipata bahati kuangalia mechi walikuwa Express di Tunisia na Mamelodi. Unaona mpira unavyokimbizwa. Kuna ule dogo ametoka nchi gani ule? Unaona kabisa ile goli alifungwa Mamelodi. Yaani yeye kwa vile aliteleza lakini alikuwa anaenda kuokoa.
Kuokoa mpira.
Ujue damu changa mapafu yanafanya kazi ile sawa sawa. Na mpira sasa hivi uko spidi. Watu wanakwenda, watu wanakwenda. Sasa ukiangalia kwa mfano kama yeye wale anaowaamini wale, unaona kabisa wakienda mikimbio miwili tu mtu tayari anatweta.
Shughuli eh.
Unaona kabisa mtu mwili unataka lakini mwili unakataa.
Akili inataka, mwili unakataa.
Yaani unaona kabisa yani. Na anakuwa kama ni mwalimu kweli mzuri, lakini kama ana asili fulani ya uoga kutokuamini wale. Kwa mfano juzi tumeona na watani hivyo, kwa mfano uwe na goal getter, uwe na yule Freddy au Jobe tu wakae pale ndani ya 18. Ndio unajua wenzetu, kwa mfano kama vitu vingine ukiangalia huyu mwalimu, ukimwangalia mwalimu wetu, kwa mfano kama yule gude gude wa gude si nani wa jamaa zetu yule anaweza kampanga yule. Vitu vingine utaki hata anaweza kampanga kwenye timu yetu.
Naweza kaanzia benchi ulete.
Si unaona? Lakini wenzetu wanafanyaje?
Wanaanza na
Wanamwamini. Dogo huyu ambaye
Clement Mzize.
anakosa magoli mengi.
Umeona? Lakini
Lakini mwalimu anaanza nayo yule. Ana kitu anapata
tumecheza na watani hatuna hata striker hata uoga ule.
mmoja.
Wewe unao. Sasa angalia alivyokuja kumuingiza sasa Fred. Wale nao watani wakaona kaingia striker sasa. Mfungaji wameshamuingiza. Yaani baadaye off time dakika zimeendelea ndio unakuja kuingiza striker. Wapi na wapi? Alipomuingiza Fred sasa ndio wale nao wakamuingiza Bakari Mwamnyeto kwenda kuongeza ulinzi.
Ulinzi nyuma.
Unaona wako na yeye tayari Togo hapa lisha Kanute mpira ulishamkataa mapema. Kwanza kile kitendo cha kukosa ile magoli mapema alishakuwa ametoka kwenye mchezo.
Mchezo.
Sasa pale ndo unaangalia uliokuwa nao katika benchi, unaona wapo akina Mzamiru ndo mechi zao zile pale.
Wapi wafanye mambo?
Ndo mechi zetu sisi tushacheza na watani mpaka off time tumepigwa 3-0. Tena watani wako moto kweli kweli, moto kweli kweli, 3-0 mpaka off time. Manja alikuwa anaonyesha vidole tulivyopigwa la kwanza akasema kuna bado la pili. Wana kila kitu. Mpaka off time 3-0. Wenye mioyo dhaifu akatoka uwanjani, sisi wenye mioyo ya Simba Sports, mioyo migumu tukabakia uwanjani.
Hiyo Yanga akampa tena, wenyewe wanasema hivyo.
Wana kina kama yani wana watu waliotimia, lakini Simba kama Simba Kibadeni na Julio akatia madogo janja. Mpira unaisha, hawaamini macho yao kudadadeki.
3-3.
Ndio Simba. Sasa mwalimu wa madogo hawa kama anawaaminisha hawa, mimi na imani kabisa atopata tabu, atopata tabu. Kwa hiyo mchezo wa mpira una matukio ya kikatili. Nimeumia, lakini ndio football, nitafanyaje? Na hamna kitu kibaya kama kufungwa na mtani tena mechi mbili. Kwa hiyo nimeumia, sina jinsi. Kwa hiyo ndo najua ndo football. Anyway, tutajipanga.
Familia, mnamsikia vizuri zaidi Simba Ulaya akizungumza. Kwenye kodi za Cuba utakuwa umezifungua vizuri na kumwelewa kipi ambacho anakizungumza. Kubwa hasa ni yeye anataka ile damu changa ambayo ipo Simba Sports ipewe nafasi ya kucheza. Wale ambao mwalimu anawaamini hawampi kile kitu ambacho wao wanakihitaji kutoka kwenye benchi la ufundi, ikiwa ni furaha tu kwa wale ambao wanavuja jasho kupitia wachezaji wao wanaounda kikosi cha Simba Sports. Zipo lawama nyingi sana ambazo zinaelekezwa kwa uongozi. Wapo ambao wanasema timu sasa hivi imebaki kuwa ya Ahmed Ally, huko mikoani anazunguka nayo. Viongozi wako wapi? Viongozi hawaonekani kwenye mechi pindi timu zinapokuwa nje ya mikoa na hata zinapokuwa hapa jijini Dar es Salaam. Wanasema kuna mechi tu ambazo wanachagua zipi waende zipi wasiende. Wanalia sana na uongozi. Hili linasababishwa na nini?
Kila mtu na mtazamo wake, kila mtu na mtazamo wake, kila mtu na maoni yake. Mimi niko kwenye football miaka mingi. Katika watu waliopata kula bati, waliopata bati kula mkate wa sia, mimi nimepata bati ya kula mkate wa sia. Nimetumia senti 5 ile huku Nyerere, huku samaki, nimetumia senti 50 ya sungura huku Nyerere, senti 20 Nyerere huku Mbuni. Umeona bwana?
Kitambo hicho.
Long time. Timu kama timu ina utaratibu wake na mwendelezo wake. Simba pale tuna uongozi wetu. Mwekezaji kama ulivyomuona Mo Dewji ana watu wake aliowaweka. Tuna CEO, tuna wajumbe. Kwetu sisi mashabiki tuna Ahmed Ally, meneja wa habari. Kwa kila mtu na level yake. Kwa hiyo haya mengine kwamba kiongozi sio hajaja uwanjani, sio nani hajaja uwanjani. Kwangu mimi hata asipokuja uwanjani, mimi nachotaka quality ya wale wachezaji wapambane, wajitume ile kisawa sawa. Kama timu wachezaji wakipambana ile kisawa sawa na kufanya majukumu yao, hamna shida. Sababu kama uongozi, je, wanatimiza majukumu yao? Technical bench wanafanya majukumu yao, wachezaji wanafanya majukumu yao. Mimi sina shida na mtu aina yoyote, mradi yale, unajua mchezo wa mpira si huko hadharani kila mtu anaona. Sasa kama wewe uko uwanjani pale unaona kabisa mchezaji yeye na kipa. Na mchezo wa mpira nao unaendana mpaka na bahati kakaangu. Yeye na kipa. Kipa mpira unakuja, baada ya kudaka mpira anadaka upepo mnafungwa. Sasa pale mimi kiongozi anamshambulia kwa lipi? Kwa mfano kama mimi hapo kiongozi anamshambulia kwa vipi?
Unamlaumu nini?
Mimi nahofu sana na Mungu. Namuogopa sana Mungu, naogopa sana kupata dhambi ambazo hazina sababu aina yoyote. Mchezo wa mpira huko hadharani na uona huu hapa. Yule anapiga anampasia yule, anampasia yule, anampasia yule. Na kikosi chote nakijua.
Mbili kama sio Israeli, sio mbili sio Shabalala, tatu Shabalala, mbili Kapombe. Yaani una kikosi chote unakiona. Sijaona pale labda namba 6 labda Asha Baraka. Sasa Asha Baraka mimi naenda kumshambulia kwa vipi? Hiyo mimi sipo kwa huko. Hiyo kila mtu
Wenda pale center back angekuwa anacheza mwenyekiti Mangungu, alafu hapa katikati akawa anacheza Abdalla Salim Try Again, huku nyuma kwenye eneo la ulinzi anacheza Asha Baraka, kule wakina Magori na wengineo wanaounda uongozi ule wa Simba Sports. Hapo ndo ungeulaumu uongozi.
hapo ndo ningemsema wewe bwana vipi imekuwa vipi, mbona unacheza hivi? Mbona juzi tumeona kwa mfano kama juzi tumecheza ile game. Ukiangalia ule mpira tulivyocheza sisi, kwanza Simba wote tulipata taharuki. Kwa mfano kama mimi nipona Paulo Inonga Baka Master Tackling, dakika zile tu mara tayari kona ya
Imekuwaje
nikapata simanzi da, beki Afcon inatoka na dabi kama hii, nikalegea viungo vyote.
tena?
Baadaye yule dogo kazi ni fullback ambaye nimempa jina OCD, mwenendelezo wake mimi na imani kabisa yule dogo na madogo wengine nikutajia 2027 Taifa Stars wapo. Amini usiamini, haya madogo nilikutajia mimi Taifa Stars wapo. Kwa hiyo ukiangalia mchezaji akifanya makosa unayaona hadharani. Kanuti da mapema. Na rafiki yangu mimi tulikuwa pale pamoja, tumekaa tu pamoja. Mchezo wa tumeona Kanuti ile kosa kosa magoli, nikamwambia da dabi mimi tangu nianze kuzifuatisha dabi hizi kosa kosa za Kanuti leo upepo kwetu sio mzuri. Akaniambia uongo pasi milioni, nikamwambia tupo hapa leo upepo unaona kabisa leo ushakuwa mbaya. Kama kupata matokeo ndo tungeona hapa hapa mapema. Mtu yeye na kipa nasoma la moja dakika 15 10 za kwanza zile. Ilikuwa pale shughuli tushamaliza na mtani pale, tungepiga zile mbili za kwanza kwanza pale. Lazima tena pale angevurugwa, tungeanza sasa tupige pira gani? Si pira Zuchu, si pira Sapeda. Mimi kazi yangu iko na hesabu mipasi huku nafanya kuenjoy, lakini ndio hivyo football, mchezo wa mpira kwa kweli una matokeo ya kikatili sana. Isipokuwa tunachoambiwa na Simba zangu, tusitafute mchawi, tuangalie wapi tumekosea, tujipange kivipi, twende kivipi. Na sisi Simba Sports wengi tuna hofu na Mungu, na Mungu anasema ukiweka subira yeye ndo anakuwa anakuelewa sana. Tuweke sana subira, Mwenyezi Mungu tuko naye. Kama kweli sisi watu wa Simba tunajinadi kweli ni watu wa Mungu kweli, basi tuendeleze kumjua Mungu wetu. Tunapitia kweli nyakati ngumu ngumu kweli kweli, na sisi wengine ndo kama hivi tena. Ukipita sehemu mtu hata umjui anakuzomea tu, hata mpirani hajae kwenda hata mara moja. Huyo basi tunavumilia, tunaumia, tunaumia, lakini ndo tutafanyaje? Ishatokea.
Kuna mmoja nimesikia anasema kwamba hii Simba sasa hivi inawapeleka mbio kama ile marathon ya Chalinze ile. Nikasema ndugu yangu pasi mingi mingi anaweza kuhema, pumzi anayo.
Nitakuwepo mgeni rasmi tarehe 25 mwezi wa 5 Msoga Marathon nitakuwepo pale. Kwa hiyo naanza kufanya mazoezi na mimi angalau nichukue nafasi yote. Unajua sisi wote ni ndugu wa taifa moja, kwa hiyo popote ukiwepo unakwenda katika nchi. Kwa hiyo nitakuwepo Msoga Marathon kwa ajili ya mambio mbio nini. So unajua lazima mchezo ni afya, kutote afya, kukutana kwenye afya. Kwanza kitendo cha kukutana ni afya tosha, kupiga piga story mitatu ni afya tosha. Nitakuwepo na wanangu wekundu wa Chalinze, Blaza Mlamba pale namjua, kuna Dizo, kuna Daudi Bigi ambaye wengi hawajamuona siku nyingi, nitakuwa naye. Daudi nimemhakikishia kwamba mimi naenda kumpita katika mbio. Nimejipanga kweli kweli, yeye anajifanya na mambio mbio. Wakina Mudi Nguli wote na wekundu wa Chalinze wengi tutakuwepo Msoga Marathon tarehe 25. Tuko vizuri kama unavyotuona, isipokuwa tunachoambia tu sana sana wana Simba zangu, tunapitia nyakati ngumu. Nyakati ngumu, lakini ndo football, tusitafute mchawi, tumweke Mungu mbele. Kila mtu kaumia, tumeumia kweli kweli. Na sasa sisi ambao tunausafiri kwenda mikoani, nachotaka tu kuambia wana Simba zangu, sisi tunaenda mikoani tunatumia kwanza gharama zetu wenyewe, wakae waelewe, yani zetu wenyewe wote mnaoona wanaosafiri wote mikoani wote gharama zetu wenyewe, na yoyote anataka kwenda mikoani timu inapokwenda wala hazuiliwi. Ukienda hata wekundu wa Terminal pale wapo akina Mwakitalima, ukionana nao wanakupa ratiba zao. Wekundu wa Terminal pale wanakuambia bwana ratiba iko hivi hivi. Kwa mfano kama sasa hivi timu inakuwa iko Zanzibar. Iko Zanzibar kwenye kombe la Mapinduzi. La Muungano, la Mapinduzi bado. Ili la Muungano, Mungu akijalia, nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania, nitakwenda kupeperusha balozi bendera ya Grant Care Tanzania Limited. Kwa hiyo hicho ndo sana sana wana Simba, mshikamano wetu, dua zetu na sala zetu na imani, tutafika Mbali sana. Haya maneno maneno hivi na hivi tuachane naye, tushikamane. Tukishikamana ile kisawa sawa, hakuna chochote kitakachoshindikana. Na unaona hata jamaa zetu wengi wanaoshikamana, unaona wanavyofanya kazi, wanafanya kazi hata watano ukiangalia walishikamana.
Wanaenda vizuri.
Walishikamana wakapata bahati. Maana wao kwa kifupi nasema ilikuwa ni bahati. Kama bahati ingekuwa kwetu
Simba Sports wangeondoka vizuri pale.
mapema kweupe Kanuti, si umeona kaka ase.
Abana we, kachomesha kibanda yule.
Yeye na goli. Yeye na goli.
Na goli.
Nachoambia Simba zangu tutulie, tusiwe na wasiwasi yoyote. Simba nguvu moja, mshikamano wetu. Tukipambana kisawasawa na tukimweka Mungu mbele, na imani kabisa mimi mzee wa mipasi milioni inshallah tutafanikiwa pasi na shaka ya aina yote. Slogan yetu ile ile, triangle.
Mm. Bana.
Tushikamane ile kisawasawa. Tukishikamana kisawasawa hamna wasiwasi wa aina yote, pasi na shaka. Kama ndugu zangu wale wale naokuambia wazee wa bandari walivyoshikamana. Sasa hivi tunaona bandari Hamna, bandari imetulia, iko fire, iko moto.
Mambo yananyoka.
Tena nimesikia huko tena mpaka Tanga, Unaona mambo ya bandari sasa ukiangalia Produce Mbosha, Mrisho Selemani Mrisho, Juma Kijavala, triangle yao, upambanaji wao wa kazi, unaona bandari sasa hivi inapiga kazi. Wamepigiwa kelele sana. Hamna aliofanikiwa kutokana na utendaji wao kazi. Sasa sisi Simba Sports tukopi na kupesti katika maisha ya bandari Tanzania Port Authority, kama unavyoona vile triangle, Juma Kijavala, Mrisho Selemani Mrisho, Mbosha, unavyoona kazi wanavyofanya kina Juma Kijavala kama kawaida. Nipo balozi wa Grand Care pasi na shaka na yote. Na lingine kwa wana Simba zangu, kwa kuwaomba viongozi kama kuna uwezekano Clatous Chama apewe tambara,
Bana, au kapteni.
awe kapteni, anatutendea haki Chama. Chama anatutendea haki wana Simba. Tuna enjoy. Yaani sasa hivi pamoja na majonzi yote, lakini ukikaa ukiangalia zile clip za Chama, yani ukikaa ukiangalia clip za Chama, yani matukio anayoyafanya, yani stress zile kidogo kama zinakuwa wayu.
Bana, ni pasi milioni. Hivyo ndivyo tunavyotamatisha hii leo kutokea hapa Grand Care. Langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabib. Sina hata nukta ya kuongeza, nikutakie tu siku njema.